Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady, mrembo bwana, kaweza kuposti hapa naona kuna huu ujumbe baada ya leo kuwa amejisifia sana, akaamua adondoshe na kaujumbe.
Okay. Ka caption kafupi nini?
Leo kapatwa na nini au ndo ile good vibe weekend?
Leo Jumapili ni Jumapili, kwa hiyo lazima kidogo ajaribu kushare na vitu na watu siku ya mapumziko nini, yupo nyumbani.
Ndio.
Zamani hizi siku anakuwa anatumia kuingia live, anaanza kuongea na Watanzania ambao wanamchambia watoto wake, ambao wanamchamba maisha yake, na anaanza kuwachamba, lakini siku hizi amesha hayo mambo naona kabla ameshaacha, asili ameshakuwa na akili ya kiutu uzima zaidi, kwa sababu unamwambia sasa Zari unakuwa unaingia live unaongea majitu jitu mengi, lakini ukumbuke umeshakuwa mtu mzima, si vitu vingine kwa vipotezee tu, viache vipite, sio lazima kila kitu kifanyie kazi. Acha hizo.
Zari ameanza kwanza kwa kuposti picha moja hapa, alafu akasema kwamba sending love and light to everyone who needs it, kwamba bwana, tuma upendo, tuma mwanga kwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji, lakini kwa yule ambaye ana nyodo na kulinga, achana naye.
Ana uhitaji. Okay. Yeah, acha ipite, lakini tuma sambaza upendo kwa watu wote ambao wanahitaji upendo huo, lakini mtu ambaye anakuwa na yeye hahitaji, yeye maanake anataka chuki, basi msambazie chuki naye pia, kila mtu apokee kulingana na kitu ambacho anataka kukipata.
Kwa watu wote. Mpatie.
Zari the Boss Lady.
Hakukomea hapo, akaja akaandika kwamba jinsi ambavyo nazidi kuzeeka, jinsi ambavyo nazidi kuzeeka, ndo hivyo hivyo nazidi kujirealize kwamba sitaki kuwa tena mtu wa drama, sitaki tena kuwa mtu wa maugomvi, conflict, na wala sitaki tena kuwa mtu wa stress.
Okay. Okay.
Jinsi ambavyo nazidi kukua, jinsi ambavyo nazidi kuzeeka, umri unavyozidi kwenda, ndivyo hivyo hivyo nazidi kutambua kwamba sitaki tena, sitakiwi tena kuwa mtu ambaye ni wa drama nyingi.
Sawa sawa.
Sitaki tena kuwa mtu ambaye ni wa maugomvi mengi na wala mtu mwenye stress sana.
Sawa sawa. Sana. Kwa sasa hivi hataki kujipa stress, hataki kujipa kuwa na conflict na mtu kwa sababu anaona sasa umri wangu nazidi kuwa mtu mkubwa. Sasa haya mambo manake anaweza kawa ni mtu ambaye anakuwa anapenda ugomvi, wakina Pinto asili lakini Rafael unakuta wana wachumba. Umeona sasa unakuwa mbona mamke anafokaga sana. Na kwa hiyo inabidi sasa vitu vingine aviache kwa sababu ya umri wake. Kama zamani nilikuwa napenda sana kuongeongea kwa labda kipindi kile Pinto akaja kufikisha miaka 18, atakuja sijamhesabu kama mtu mzima, asio kashakuwa mtu mzima, kwa hiyo inabidi na mimi nijiheshimu, niache hizo mambo.
Anasema kitu ambacho nakitaka ni kustarehe nyumbani, kitu ambacho nakitaka ni good food, kitu ambacho nakitaka ni kuzungukwa na watu wenye furaha, ni kuzungukwa na watu wenye upendo.
Sawa sawa. Kama mimi
Anasema huyo ndo really Zari ambaye nataka kuwa.
kwa sasa hivi kwa hataki conflict na mtu, hataki kujipa stress, wala hataki kuwa mtu ambaye anaendeshwa endeshwa na maneno ya watu. Anachokitaka yeye ni kuwa na maisha mazuri, kuishi vizuri, kula vizuri na kukaa na watu ambao wanakuwa na positive idea. Hicho ndio kitu ambacho sasa hivi ana focus kukifanya na sio Zari wa kutukana tukana na mtandaoni. Jambo zuri sana kiukweli. Hapo unaonyesha kwamba utofauti wa kukua, kwa sababu kama ungekuwa kila siku kila kinachotokea unakijibu, umeletewa umbea, Zari wewe umeona unachokifanya, anakuja na jibu na yeye, alafu mtu ushakuwa mtu mzima. Kwa sometimes vitu inatakiwa tuviache, maisha mengine yaendelee. Umeshakuwa mtu mzima, fanya kupotezea vitu ili usije kaonekana ni mtu ovyo ovyo kwamba huyu amekuwa lakini bado ana akili za kitoto. Hivyo vitu ukiviacha ina sound sana poa.
Huyu hapa akaja akasema mimi napenda jinsi ambavyo najipenda mwenyewe, napenda jinsi ambavyo si mtu wa madrama. Anasema kwamba kama kuna kitu chochote ambacho nimekisahau hapa, Queen, nafasi ni yako. Zari Boss Lady akaja akanyosha mikono juu, anasema kwamba Zari we ni mzuri, kwa sababu kwamba you are my super friend, I love you so much, kwamba yeye bwana ni rafiki yake mkubwa na anampenda sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba you are so beautiful, nakupenda sana mama, Mungu akutunze uje uwaone wajukuu zako mama, wewe ni mzuri mno.
Okay.
Wajukuu lazima tuone, kina Pinto wale sio wameshakuwa. Angaa kesi za mimba sasa hivi ndo zimeanza kuja sasa.
Wasema wale wanakuwa makini sana. Mtu ya, wale wanakuwa na speed ya kizungu yani.
Unajua hata kupata mtoto sasa hivi unakuta bado kana mpango wake mwingine mkubwa sana, kanawaza labda kwenda hata mambele kuendelea hata kucheza mabasket manini. Kwa hiyo kuja kupata mtoto sasa hivi inakuwa ni process, ni kishughuli fulani hivi kigumu.
Huyu anasema kwamba asante sana Mungu kwa kuendelea kumbariki na kulinda familia ya Zari kutoka katika maadui. Anasema kwamba Zari the Boss Lady ni role model wangu. Maneno yake yanani-inspire mimi sana. Anasema leo bwana namtumia salamu kutoka kwenye Bible. Anasema kwamba hawa ni Wathesalonike. Eti? Mstari wa Wathesalonike 5 mstari wa 12 28. Anasema kwamba ukawe furaha kwako. Anasema kwamba anasemaje huyo? Mimi sijuti kukufahamu wewe kwa namna moja au nyingine. Anasema Mungu aendelee kukupa upendo, Mungu aendelee kukupa amani ya moyo wako. Anasema amani ya nafsi, amani ya moyo, amani ya mwili. Anasema kwamba Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia amen and amen. Alafu huyu akaja tena akamjibu kwa kumwambia Mungu azidi kukubariki zaidi. Watu kama hawa ndio Zari anawataka.
Unajua Zari huwa anasoma comment zote, hata kama ziko 10,000 anazisoma zote. Yaani Zari ni mtu ambaye anaweza kuja amejibu comment ya mtu mbali kabisa hata kwenye comment 3,000. Zari huwa anapita anaangalia nale nitukana nale na nili nane. Kila kwa mtu kama ameandika comment sema okay, anasema yeye imeleka, anakuangalia umemtukana, anakupiga block umemsifia, na kwa ujumbe amekaelewa, anakajibu. Zari anajitahidi sana kusoma comments.
Anasema kwamba kuna muda mwingine najiuliza na imagine hivyo wewe ni mtu aina gani?
Okay. Yaje.
Najiuliza jinsi ambavyo ulivyo mzuri, mpole, mrembo.
Sawa sawa.
Wewe najiuliza wewe ni mtu wa aina gani? Kwa sababu kwamba nakupenda sana Zari. Mwingine akaja akasema kwamba anasema I love you, kwamba I love you woman. Kwa sababu kwamba wow beautiful. Kwa sababu kwamba unaonekana mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba mzuri sana mashallah, utafikiri una miaka 20. Huyu hapa mwingine anasema kwamba siku zote wewe uko on point. Kwa sababu kwamba Zari huwa ni mzuri kiukweli, tuacheni masiala. Kwa sababu kwamba looking so amazing. Kwa sababu kwamba Zari ni mzuri bwana, mashallah. Kwa sababu kwamba she's the boss. She's boss.
A boss. Boss lady.
Kama boss, kama
Mali zake nyingi, pesa zipo, uhakika wa maisha upo, watoto kubadilisha. Hata akisema kwamba leo nataka nikununulie gari mwanangu, anaweza. Ana pesa, ni kila kitu anaweza akafodi kwa muda wote anaotaka yeye mwenyewe. Yuko vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.